Karibu katika mwendelezo wa tutorial zetu za Adobe InDesign, na tumeshaona vitu vingi sana huku tunaelekea mwishoni. Tuliona namna ya kufungua hii software na tutaona pia namna ya kufunga, lakini tutaona namna ya kusave na namna ya kuexport. Hizo ni terminologies. Kusave na kuexport ni vitu viwili tofauti tunapokuja kwenye hizi software. Kusave maana yake na isave hii kazi kama ilivyo kwenye hii program ya InDesign, ili siku nyingine niweze kuitumia, ama ili siku nyingine nikifungua niikute pale pale, hivi vitu visitoke. Lakini kuexport maana yake naitoa product niliyoitengeneza. Kwa mfano nilikuwa labda natengeneza story, ukurasa wangu huu hapa mmoja, nataka ni uexport ili utoke humu ndani niweze kuutumia labda kuona kwenye simu, ama niweze kuutumia kwa namna yoyote, ama kumtumia mtu mwingine, yeah. Sasa hapo nikitaka nitoe iende kwenye simu niweze kuitumia kuweka status, kama kumtumia mtu ama kwenda kuprint. Nimeshamaliza, let's say nimemaliza kazi yangu, hapo tunasema una export. Na una export aje? Una export kwa kutumia kitu tunakiita, ngoja nibadilishe hii iende huku. Okay. Tuna export kwa kuja kwenye sehemu hii ambayo imeandikwa file. Ukija sehemu ambapo pameandikwa file, kwanza kabisa ni lazima ujue una export page gani na hiyo page namba ngapi. Kama ni page zote tutaona kule. Unakuja hapa kwenye sehemu pameandikwa file, alafu unaenda chini pale kuna sehemu pameandikwa export. Shortcut yake ni Control E kwenye keyboard yako, lakini kwa sasa tuangalie hiyo. Sasa katika kuexport, ikija moja kwa moja itakwambia, itakuletea hivi. Ukishaandika export itakuletea kitu cha namna hii. Nipunguze size hapa ili kionekane vizuri, itakuletea kitu cha namna hii. Na cha kwanza itataka hiyo project unaihitaji, file name. Kwa naweza nikaandika hapa faili yangu niandike Semuyemba project 1, jina la faili yangu. Hapa itaniuliza save as type. Sasa naweza kuna option nyingi. Naweza nikiitoa kama JPEG, maana naitoa kama picha. Ina maana hii picha naweza nikaweka kwenye simu yangu, naweza nikaituma nikaweka status. Lakini hapa chini tukiingia ndani tunaziona type nyingine. Lakini type za msingi ni mbili. Hizi nyingine sawa, it depends unaipeleka wapi, lakini kwa haraka haraka za msingi ni mbili. Aidha uitoe kama PDF ama uitoe kama JPEG. JPEG ni picha. Kama ni kwa ajili ya unataka kwa ajili ya kwenda kuprint, labda ni gazeti limekamilika unaenda kuprint, save kama PDF. Kama unataka kwa ajili ya picha tu, kwa ajili ya kuobserve ama kutuma, kuweka status, tuna save kwa mfumo wa JPEG. Kwa mfano ukishatengeneza gazeti, tunatamani ile front page uitoe kama picha ili kuweza kuwavutia wasomaji. Kwa mfano tunaposti kwenye mitandao, tunaposti kwenye nini, lakini ndani mle tunatoa kama tuna save tena wakati mwingine likiwa full sasa, kuanzia front page mpaka mwisho katika mfumo wa PDF. Kwa hiyo tuisave hapa kwanza kama picha. Kwa na click nasema iende kama JPEG. JPEG ndio picha ya kawaida. Alafu hapa nasema save. Itaniletea box lingine hapa. Hili box lina kitu cha kwanza range, maanake inaniuliza nataka ni save nikiminya kwenye range ni export page namba ngapi? Kama nataka ni export zote naenda kwenye all na click all. Kama nataka ni export page fulani tu nasema range, alafu hapa nitaandika namba ya hiyo page. Kwa mfano sisi tunataka tu export tu page hii hapa, kwa sababu hii hatujatumia na huko juu nyingine hatujatumia. Unaiangalia hii ni page namba ngapi? Hapa chini hapa kuna sehemu pameandikwa namba. Kwa hiyo tukiangalia hapa ni 3, definitely hii ni page namba 3. Kwa hiyo mimi nita highlight hapa, nitaandika 3. Hapa nataka kuitoa page namba 3. Kama nataka kutoa zote naenda kwenye all. Yeah. Na hapa chini kuna kitu kimeandikwa pages na spread. Pages manake nikiitoa itakuja yenyewe moja imekaa namna hii. Lakini spread manake itakuja ya huku na ya huku. Kwa maana nikicommand spread hapa itanitolea page hii ambayo sijaitumia na page hii ambayo nimeitumia, lakini itakuja kama page moja. Sasa we don't need it. Tunahitaji page, hatuhitaji spread. Hapa chini kwenye quality, zipo quality mbalimbali, lakini weka maximum Baseline, chana nayo hiyo baseline. Kwenye resolution utaamua wewe mwenyewe unaweka resolution ya ngapi, lakini tuweke resolution ya 150 ili picha isiwe na uzito mkubwa sana. Color sasa itategemea hiyo picha unayotaka kuitoa hapo, unaenda kuprint ama unatumia tu online. Kama unatumia online RGB, kama una print utaweka CMYK. Kwa sisi tunasema we don't need to print, tunaweka kwenye RGB. Baada ya kuwa umeshafanya setup zako hapo, unasema okay. Kwa hiyo tutaenda kuikuta desktop. Hapo picha imeenda tayari, lakini unasema nataka kuituma au kuiexport kama PDF file, na kuja hapa kwenye PDF file. Okay, tu export vile vile kama picha, lakini now tufanye spread. Ukiangalia kwenye desktop unaona ilishafika. Kwa hiyo hii tuiandike mbili, tuiweke tu namba ili tusipoteze muda. Naituma, lakini hapa kwenye range naenda kwenye spread hapa chini. Utaona kwenye spread itakuja katika mfumo gani. Hapo tayari pia imeenda tayari. Nataka pia tu export kama PDF file. Kwa nikienda kwenye PDF file, kwenye vile vile kwenye file naenda kwenye export. Kwenye export hapa chini nitaiambia kwamba nataka PDF. Imeandikwa Adobe PDF print. Achana na hii interactive, tumia hii print. Itaniletea na print nyingine hapa. Kwa hiyo mimi naipa labda jina namba 2, naipa namba 23. Niki click naenda. Okay, itaniletea box la kuset hapa, sorry. Sasa kwenye kuset itaniuliza unataka kutuma zote ama range. Sisi tunasema range, na kwa sababu tunajua tunataka kuipeleka namba 3 tu. Click hapa namba 3. Spread na page ndio vile vile. Sisi tunataka page, we don't need spread. Lakini tuta export kwanza kama page. Alafu baadaye unaona huku inaenda hapa taratibu. Inapanda, imeshaenda hiyo. Alafu tunakuja kwenye file tunasema export. Hii tuiseme namba 24. Vile vile hapa chini imeshatuwekea kama Adobe print. Hapa tuseme tutoe spread. Kwa hiyo export. Nilisema spread itakuletea hapa na hapa, utaenda kushuhudia mwenyewe kitakachotokea. Hiyo inaenda imeshakamilika. Sasa ili tuone kazi zetu ambazo tumeshazi export, tuna minimize hii, tuna minimize na hii, tunatokea kwenye desktop. Kwa sababu tulizisave kwenye desktop, tunaona kazi yetu ya kwanza tuliituma kama page ni hii hapa. Picha yetu imetokea vizuri kabisa. Sorry. Okay, inafunguka hapo taratibu. Kompyuta ishatumika sana, inakuwa ina nita. Kwa hiyo picha yetu ni hii. Unaona imetokea. Hii picha unaweza ukaichukua ukai send kwenye simu yako ama kwa namna yoyote ile wewe mwenyewe unajua unafanyaje. Ama unaweza kwenye flash whatever. Ukiituma kama spread vile tuliona inakuja na page ya huku na ya huku, lakini zinakuja kama kwenye page moja. Kwa hiyo huo ndio mfano wake. PDF zetu hizi hapa, namba 23 inakuja kama page, namba 24 itakuja kama spread. Sasa it depends unataka kutuma nini ama unataka kuexport nini. File yetu ya PDF ndio hii hapo imetokea. Kwa hiyo ina maana imekuja sasa kwenye file ya PDF. Unapotaka kwenda kuprint lazima uiexport kwa mfumo huu. Sasa niseme kwamba mpaka hapo tumefika mwisho wa tutorial yetu hii ya Adobe InDesign, na niseme kwamba pia huu ni mwisho wa season 1. Katika season 1 hii tumeweza kujifunza vitu vingi sana na tumeishia kwenye kuiexport. Niseme kwamba huu ni msingi wa tutorials hizi. Ni msingi I mean wa hii program. Kama ukijua namna ya kutumia tools, kumbuka tuliangalia tools za huku, tukaangalia juu, tukaangalia pembeni na tukaangalia baadhi ya vitu. Ni vyema ukajua hivi vitu kabla ya kuanza kufanya the real designing. Kwenye season 2 tutaanza kufanya real designing, tutaweka project hapa ya kwanza tutafanya, tutaweka project ya pili tutafanya, lakini kwa season 1 hapo ndio mwisho. Mimi nikutakie kujifunza kwema na kupenda maarifa kwema. Nikutie moyo kwamba inawezekana, hatua kwa hatua. Ukitaka ufanye vizuri, pitia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Bila shaka utakuwa designer mzuri, na ujuzi ni kitu ambacho mtu hawezi kukunyang'anya. Ujuzi ni kitu ambacho unakaa nacho na kitakusaidia katika maisha yako yote, hususan katika kujipatia kipato. Goodbye na God bless you.